Hili shamba limepewa urithi la marehemu mama yangu. Kwa nini leo hii unasema kama shamba ni la kwako? Haiwezekani, hili shamba ni langu.
Kwanza ukainua huo mdomo wako ulole kunachoea na nani kusiki hivyo suwenyi watu wa ngazi za juu kunako ino nchi. Kino kiwanja na lino shamba lote miye nunu kwa pesa na nyaraka zote ziwa vano mkononi. Sasa lewe kuna lawia from nowhere kuna nyambia lino shamba sijui kali urisi wa mama yako, mie sitambuu mamboja yao.
Sikubali, na hili shamba huwezekani unidhulumu mimi. Hili shamba ni langu, haiwezekani likawa ni la kwako. Sikubali.
Nakona sasa kumevuka mipaka. Kijana, sikiliza uzuri, ukaendelea kufuatilia lino shamba nchacho kutenda mie Mungu na mtume kachashuhudia.
Nilo ndugu yangu, pole, najua inauma, ila usichoke kulipambania pambano la kupambanua siri iliyojificha kwenye giza lenye watu wengi.
Likman, hata kama lakini inauma. Mimi nilikuwa nategemea hili shamba la urithi lilokuwa la marehemu mamangu, lakini kwa nini sasa amelidhulumu shamba langu? Hivi unahisi mimi maisha yangu yatakuwa vipi Likman kaka?
Naelewa kuwa inauma, lakini tambua hii kama ni haki yako basi utaipata tu. Huu sio muda wa kuanza kulalamika hivyo.
Inauma Likman. Na hivi unahisi ni nani atakuwa mtetezi wa kunitetea shamba langu? Au kwa sababu marehemu mamangu na babangu tena wameshafariki ndio maana nadhulumiwa kama hivi?
Nilo, huu sio muda wa kulalamika. Tambua wewe ni mtoto wa kiume, unapaswa kujikaza na kupiga moyo konde. Mimi naamini kila kitu.